Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii ya leo inatoka katika masomo mawili. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, na somo la pili ambalo ni Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 54 hadi 59. Tusikilize somo lenyewe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Na kuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Tumshukuru. Sifa kwako Yesu Kristo. Ndugu zangu watazamaji wa TBC 1, tafakari hii inalenga hasa katika dhamira ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, ambako tunaona dhamira ya imani haitaki unafiki, inataka ukweli. Katika maisha yetu ya kila siku, ndugu zangu, hata ya kiimani, hata mara nyingine yasiyo ya kiimani ya kawaida, tunajikuta tunakuwa wanafiki katika kutenda na kujua mambo mengi ya kimaisha na kimazingira pale tunapokuwa tunahojiwa, hasa tukitaka kueleza juu ya ukweli wa mambo tunayoyaishi. Na zaidi, unafiki huo ndio unatufanya kutenda dhambi, tukijionesha kwa kuwa watu wa juu, watu wa makuhani, watu wa mataifa. Tunakuwa tuko sawa katika kutenda na kusema uongo, pengine tunapoulizwa kusema ukweli. Kama tunavyosikia katika somo la Injili, ndugu watazamaji, Yesu anawaambia makutano juu ya unafiki wanaoufanya. Wanatambua kila wanalosema kuwa lipo na litakuwepo kamwe katika ukweli na katika majira yao wanayoishi. Lakini walipokuwa wakiulizwa wanakana, wanasema hawajui majira hayo, wakiwa wanatambua kwamba mvua itanyesha wakati fulani, kama Yesu alivyowaambia katika somo la Injili kutoka kwa mwinjili Luka. Basi kwa jinsi hiyo anaendelea kutuhimiza sisi kama taifa la Mungu kwa kutumia mifano hiyo ya makutano. Sisi ndio makutano, kwamba mambo mengi tunayoyafanya tutambue kwamba kuna hakimu. Kwa hiyo yatupasa kujua kwamba tunapokuwa tunasema kitu tuseme tukiwa na uwazi, tuwe wa kweli. Tusitake kusema uongo pale tunapokuwa tunaulizwa mambo fulani fulani. Mfano, katika maisha yetu ya kiroho unakuta watu wengi tunatenda dhambi, ila ukiulizwa kwa nini umefanya kosa hili, umekiuka amri za Mungu, unamwambia kwamba mimi sijui, wakati pale unajua amri zinakutaka nini. Kama makutano walipokuwa wakiulizwa majira wanasema wajui, wakati huo wakiulizwa kuhusu mvua wanasema mvua itanyesha leo. Kumbe na sisi tusiwe kama wao makutano walivyofanya. Tujitahidi katika maisha yetu ya kila siku Tuweze kuwa wa kweli, tuache unafiki, kwani unafiki unatupelekea kuingia katika hukumu ambayo itatuangamiza. Basi ndugu zangu, tukiyatambua hayo tutaweza kurithi uzima wa milele na tutakuwa vyema katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Amoni Twinemungu kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, mseminari wa mwaka wa kwanza masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Asante sana.